Karibu unatazama Mbeya News Media.
Mbona sema volcan itatomboka tena?
Panike kabisa, hakuna mwanashua kani nini. Me ni moto wa mingi kabisa, na watu wameshakosa amani kabisa muvila, tujue kani ni moto wa nini. Me espero que isikuwe volcan juu ni moto wa trop sana kabisa.
Ilishafunga barabara iko naelekea Rwanda. Unaona donge hapa mtu wa kiwanja hawezi tena kuya huku.
Ni nyuma iko huku.
Sisi. Bien. Sa ona sasa, on sasa bashuka. Unaona?
Na mkartie tuko bien.
Bonye.
Mais aussi ni ile ya kidogo.
Hii ni moto katokea mbilima, tujue ni moto wa nini. Mbatu huyo asema ke ni volcan. Ni moto wa mingi sana kabisa inatokea kule ukilima wa volcan.
Mungu asaidie sishuke.
Unaweza
Ina
dogo haiko njo ile ya kabambi. Ni kale ka Njo yangu mimi ya kwanza kuona.
Kale kidogo.
Njo yako ya kwanza. Tukana ile kwa sikile mafufu.
Njoo batu bale wanakimbia sasa, muda hii ya kukimbia volcan ndio hii. Sasa watu hakuna namuna, batu bote wanakimbia volcan ile kuna waka.
Uko ndapi wewe? Njakosa na RTNC.
Kwangu.
Sawa basi. Ni nyuma iko huku.
Donc iko naelekea Rwanda. Donc moto njoo.
Ona moshi. Ona moshi yapata.
Goma ni panique kabisa, hakuna mwanashua kani nini. Mais ni moto wa mingi kabisa, na watu wameshakosa amani kabisa mu ville, tujue kama ni moto wa nini. Mais espérons que isikuwe volcan juu.
Crazy. It's crazy. So they're all going to the. This is the route that goes.
Hizi escalier zenu zitanitosha roho.
Volcan inatumbuka.
Haiko volcan. Volcan
Tena busiku sasa mbaya.
Kule rouge inashuka inaanza kuteremuka upande wa watu. Sasa ndio watu wale wanavuka Rwanda, tujue twende wapi. Tunahitaji msaada wa maombi.
Mungu Yesu.
Ulikuwa huyaionako?
Jamais. Yesu, Yesu, Yesu.
Eh bwana, eh bwana.
Goes to the Rwanda border, Gisenyi. Unaona watu na mabeg.
Nawaka sana lakini wa
People with their bags, kids. Watu hawataki kurisk.
So ni volcano ime
Yeah.
Nashuka Goma, mutoke nje arma.
Akose pale ni Kibati.
Ishafika mbali pale, inafika déjà kwa barabara. Barabara déjà. Pale sio kwa barabara. Imepasikia huku chini chini huku kunani.
About 20 minutes ago, about 7 actually, 7 p.m. It's called
Mais aussi ni ile ya kidogo.
It has just happened without anyone knowing. So the last time this happened in 2002, a lot of people died.
Kwangu. Sawa basi.
Karibu unatazama Mbeya News Media.